Umekwisha na mpira umekwisha ndani ya uwanja huu. Ni michuano ya Nyambuge Cup ilikuwa ikikuja mbashara hapa ikizikutanisha timu mbili, timu ya Kwedikwazo FC ilikuwa ikimenyana vikali na timu ya Kabuku Shooting, na matokeo mpaka hivi sasa mpira unaisha, mabao ni 4-1, na hivi sasa tuweze kuwapata makapteni pamoja na makocha wa timu zote mbili ili tuweze kuzungumza nao kuona nini kilijiri mpaka kufikia mtanange huu unaweza kuisha. Mtazamaji wa Chisco Media, tunakwenda kuongea na makapteni wa timu zote mbili ili tuone wanatuambia nini kimejiri. Na hapa pembeni yangu nipo na captain kutoka timu ya Kabuku Shooting. Nini unaweza kutuambia nini kimetokea mpaka mkaweza kufungwa mabao hayo yote manne?
Ni mpira, wenzetu wamecheza, wameweza kuwini ndio wamepata matokeo, ila nawapongeza kwa hilo.
Unahisi ni wapi mlikosea mpaka waweza kupata kipigo hicho cha magoli manne?
Mistake tu za wachezaji wangu na mabeki, yani mistake tu, hamna kitu chochote nilichokosea, ni mistake tu.
Unawaahidi nini wapenzi mashabiki wa timu yenu? Mechi ijayo unawaahidi nini kuhusu mechi ijayo ambayo itawakutanisha, mimi mtakuwepo tena ndani ya uwanja huu?
Mimi nawaomba radhi kwa matokeo hayo tuliyopata, wasivunjike moyo, watupe sapoti. Sisi wenyewe wachezaji tumeshajua tumekosea wapi, tutaenda kufanya mazoezini, mechi ijayo tutakuja tufanye vizuri.
Unaweza kutupa tathmini kwa ufupi namna refa alivyochezesha na namna ulivyoona? Unaweza kutuambia nini kuhusu uchezeshaji na namna michuano inavyoendeshwa?
Refa siwezi nikamlaumu sana kwa sababu ndo tuko bado amateur. Ingekuwa kama mpira ulioendelea refa angepewa angekosolewa kwa sababu naye refa ana waamuzi wa pembeni. Ni makosa kaweza kuchezesha, kachezesha vizuri kwa uzoefu wake ulionao. Siwezi nikamlaumu sana, ni hilo.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Na mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni captain wa timu ya Kabuku Shooting. Ameweza kueleza ya kwake, tumeweza kuyasikia, lakini ameahidi wapenzi watazamaji, amini wapenzi mashabiki wa timu ya Kabuku Shooting kwamba mechi zijazo wataweza kufanya vizuri na wataweza kufuta hiki kilichotokea. Lakini pembeni nipo na captain, niko na captain wa timu ya Kwedikwazu. Mambo vipi?
Fresh.
Unatuambia nini kuhusu namna, tupe tathmini kwa ufupi namna michezo ilivyoendeshwa?
Mchezo ulikuwa mzuri, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri. No, umekuja umejipanga, sisi tumekuja tumejipanga, sema kidogo katika benchi ufundi tumewashinda kidogo, ila nao wamejipanga vizuri, sisi tumejipanga vizuri. Ninachokuwaomba wajipange vizuri, tukutane game nyingine.
Unaweza kutuambia wapinzani wenu walikuwa na madhaifu wapi mpaka mkaweza kuwatumia kupata magoli hayo manne?
Amna, wao wamekosa fitness, sisi tuna fitness. Tunafanya mazoezi kila siku, kwa hiyo ninachowaomba wao waongeze tu fitness uwanjani, ila wako vizuri.
Mnawaahidi nini mashabiki na wapenzi wa timu yenu kwenye mechi zijazo?
Tunachoahidi sisi kila game ni ushindi tu.
Namna ulivyoona michuano inavyoendeshwa, unaweza kushauri nini au umeona nini, unapongeza nini au unakosoa nini namna michezo ilivyoendeshwa na uchezeshaji ulivyokuwa?
Ninachoona sasa kidogo tuongeze katika nani safu ya nani ya marefa, tupate nani linesman, ndio mpira utakuwa mzuri zaidi.
Nakushukuru sana. Naongera sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, huyu alikuwa ni captain kutoka Kwedikwazo FC akiweza kusema ya kwake, lakini amepongeza namna michuano inavyoendeshwa ya Nyambuge Cup hapa ndani ya uwanja na ameahidi kwamba mechi zijazo basi wataweza kufanya vizuri zaidi. Nikikuletea matangazo haya kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini, ni mimi Chisco kutoka Chisco Media. Alamsiki.